Basi sawa, tumerejea tena hapa, bado tuko na Madam Prisca Komba ambaye yeye ni mstaafu wa polisi, alikuwa ni mkuu wa dawati la jinsia pale Oysterbay, na baada ya kustaafu sasa hivi maisha yako sasa yako vipi? Tuelezee kinaga ubaga hapa. Na naambiwa ulichukuliwa na UN.
Asante sana. Kule UN ninafanya kama UN kwa kupitia njia za mtandao na mahakama pia, watu wakiwa na malalamiko yao wakija kutuambia, na sisi tunafurahi sana. Angels zote huwa zinakubali kuchukua tatizo. Mtu kama hajapata uwakili anaweza kupata wakili. Siwezi kuwasahau watu wengi wanaendelea kufanya kazi hizo, WiLDAF, TAMWA, TGNP, T kwa Mabisi Mbakijo. Ni watu ambao wanaendelea sana kufanya kazi na mimi. Nikimwelekeza mtu nenda mahali fulani au nenda kwa hakimu fulani, atakapofika akinitaja jina langu, kwa kweli watu wanafanya kazi. Tunajitahidi kufanya hivyo kwa sababu bado matatizo mengi yako mtaani hayajaisha. Lakini tunashukuru mtu mwingine anakupigia simu kutoka Mwanza, ukimwambia oh, uko Mwanza, nenda dawati la jinsia polisi Mwanza, na akifika anashirikiana na ustawi wa jamii, wanafanya kazi iliyo njema. Kwa hiyo tulikuwa tunasema haya madawati hayakuwa Oysterbay polisi peke yake, yalikwenda kutawanyika yakawa mengi kila mkoa, kila wilaya na kila sehemu kupitia hata ustawi wa jamii. Na ndio kwa maana ustawi wa jamii anapokaa serikali za mtaa ana uwezo wa kutoa tatizo lililoko ustawi wa jamii kwa mtendaji na kulipeleka kituo cha polisi na kufika mahakamani. Kwa hiyo unakuta hakuna mtu sasa hivi anayekuwa na tatizo lake moyoni analitoa kupitia watu kama sisi. Akiniambia mtu mimi nina shida, sijui pa kuanzia, namwambia uko mkoa gani, nenda dawati la jinsia, na kesi watu wanahudumiwa vizuri, zinaenda mahakamani.
Kigoma unashughulika na nini sasa?
Sasa
Kigoma ndio kama hivi natoa elimu kwa ajili ya hao wakimbizi. Lakini tunakwenda kwa part time na kurudi Dar es Salaam. Naporudi Dar es Salaam, watu kama nyinyi, watu wa vyombo vya habari vingine wananiita na kufanya kazi kama hiyo.
Afande Prisca, kuna kusema kweli mimi nimekutana na wewe ni mkarimu sana. Yaani sana sana sana. Yaani kwa hiyo naona ni jinsi gani ulivyokuwa kwenye dawati la jinsia ilivyokuwa rahisi kweli mtu hata kuongea na wewe kuambia matatizo yake kwa jinsi ambavyo ulivyo mkarimu. Mimi experience yangu ya kukutana na maafande wa kike kusema kweli si nzuri. Naomba niwe muwazi. Yaani watu kwa na sisemi wote, nasema kwa mimi ambao nimewahi kukutana nao maafande wa kike, kusema kweli niliokutana nao hawakuwa na lugha nzuri kwangu. Yaani walikuwa yani ilikuwa ngumu kwangu hata kusema kwamba tatizo ambalo ninalo. Yaani tayari yani imekuwa yani sijui nitafute jina neno gani hapo kusema. Kwa experience yangu ambayo nilikutana na maafande wa kike hawakuwa na lugha nzuri. Sasa kwa wewe ni afande wa kike na ulikuwa kwenye dawati la jinsia, unadhani kwamba kwa sisi especially wasichana wadogo tunaogopa kuja kusema matatizo yetu, kwa sababu hata kuna wasichana wadogo ambao wananyanyaswa kweli kwenye mahusiano, sio tu kwenye ndoa, kwenye mahusiano, yani ananyanyaswa, anapigwa na mpenzi wake, anafanyiwa vitu vya vibaya, wanashindwa kuja polisi kwa sababu ya treatment labda ambayo anaweza akaipata pale kutoka kwa especially kwa maafande ambao wa jinsia yetu.
Kwa sasa hivi elimu iliyoko katika jeshi la polisi ni elimu ambayo imetolewa tangu kama miaka hata 15 ya nyuma. Kama hapo zamani watu walikuwa bado wana force ile ya Kijerumani au ya Kifaransa na nini, lakini sasa hivi watu wanajitambua. Tunapata elimu hii ya dawati sio kama kwa watu raia tu, hata sisi wenyewe tunapewa elimu na tuna viongozi, tuna counseling humo, tuna counseling wengi tu sana katika jeshi la polisi ambao wanafanya kazi. Na hii elimu sio ya kumpa mtu mwingine, pia na sisi wenyewe tuipokee kama sisi. Lakini mtu anakuwa na tabia ile ya kumwona sasa Boke, mbona Boke amekuja? Ukaonekana mtu unaringa, kumbe huringi na unatakiwa umhudumie. Ukawa una pengine rafiki yako pengine labda ni aina gani, au ukaona kama vile anakusumbua. Hizi tunzo mimi sikupata kwa ajili ya kura zilizotoka jeshi la polisi. Hizi tunzo nilipata kupitia kura kutoka kwa wananchi Tanzania nzima. Hasa hiyo inanipa nafasi, nilimpokeaje mtu au nilimfanyia nini mtu. Lakini hii hali ya kutokuwa na tabia njema ni tabia ya mtu. Lakini hata jeshi la polisi linasema kuwa tuwe wakamilifu katika kuwatendea, tufanye kazi kwa weledi, kuwapokea hawa wanaokuja kwetu na wale ambao Hata ukiwaona mtu kuomba msaada, maana mwingine anaweza kukwambia mimi napigwa na mke wangu. Ah, wewe unapigwaje na mmeo? Eh? Siku hizi wanawake wote vinara, wanawake wote nyinyi vinara, kwa nini upigwe na mumeo?
Unapigwaje na mke?
Ukuona upawa, ukuona stuli, ukuona nini? Sasa wewe hutaki kumwambia hivi, kumwambia hivi anatoka pale na hasira inakuwa zaidi na anaweza kufanya kitu kibaya nyumbani. Kwanza uwe mvumilivu kumsikiliza. Na ndio kwa maana tunasema chumba cha siri, tunaongea kwa usiri, tunadadavua kwa usiri. Kwa hiyo jitahidi sana kama wewe ni ofisa wa polisi ukaona hili jambo ni dogo. Na ndio kwa maana siku moja mtu akasema, hii tunzo ya mwanamke bora imetoka polisi. Huyo mtu anahurumiaje? Nadhani yule mtu alikuwa anatafakuri polisi gani huyo aliyefanya nini. Ningepigiwa na polisi wenzangu ningesema hii ilikuwa wamenipendelea, lakini ilikuwa ni Watanzania wote na kura zilikuwa ni nyingi sana.
Wamekupendelea labda.
Nadhani ulikuwa unamuona Mama Debora Mwenda alikuwa mshindi wa pili.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo unakuta huyu anaye mwenye tabia hiyo ni hulka yake mwenyewe, na hizi hulka sasa hivi hazina nafasi. Na mmeruhusiwa mwende mkalalamike kwa viongozi na simu zipo. Atakayemtendea mtu mwenzake vibaya hivyo, basi wewe nenda tu pale kwa RPC, utakuta wazi, kwa mkuu wa kituo utakuta wazi, kila mahali. Watu wanafanya kazi kwa haraka na kile kitu kukipangua, ili wewe mwananchi usijisikie vibaya. Uwe na uwepo wako ulio mzuri, ujue mimi shida yangu naitoa wapi, lakini shida yangu hiyo inaenda kumshtaki Boke amemchukua mume wangu, alafu mimi polisi natembea na mume wa Boke, kesi inakufa. Haya mambo yapo. Kwa hiyo tunajitahidi sana na elimu sasa hivi imetufikia, na ndio kwa maana haya madawati yako Tanzania nzima.
Okay, sasa tuambie mchakato mzima wa kupata hizi tuzo Afande Prisca. Hizi tuzo.
Hizi tunzo mchakato mzima hata nyinyi pia mnahusika. Kwa sababu pale mlipokuwa mnaniita kwenda kufundisha mashuleni, masokoni, media walirusha vipindi. Watu wa media na magazeti mlifanya kitu kizuri sana na radio, mlitupeleka kwenye radio, tulitoa elimu ambayo ilikubalika. Mimi napenda hata wale wakubwa wangu wa polisi walipokuwa wananiruhusu kwenda kutoa elimu, na mimi kazi ilikuwa iko moyoni. Nilikuwa nafurahi wakati huo, nilikuwa na viongozi, ukimwambia tu mama nenda, mama nenda, mama nenda.
Naona hizi picha wakati Maya anajitayarisha na swali hizi wakati unatoa elimu hizi.
Hii natoa elimu, nialika kutoa elimu, watu wa nialika kutoa elimu. Ninamkumbuka sana msaidizi wangu au mtu aliyenifanikisha, Georgia Mutahaba, alinisaidia sana yule dada. Kwa hiyo nilikuwa natoa elimu, yeye ananipa nawafundisha, na unakuta kumbe kuna shida, unaenda kwa wafanyakazi, kumbe wafanyakazi wanahitaji dawati la jinsia.
Yai.
Kabisa, yani yahitaji ukinara kweli kweli mpaka mwanamke kuipata hii. Jamani, kuna changamoto ambazo umezipitia nyingi sana mpaka kuja kuipata hii na hii hapa. Ni changamoto gani ambazo ulikutana nazo nzito mpaka ukasema mimi hapana?
Unapiga na ishara msalaba.
Nasema nanyanyua mikono.
Changamoto unazipata, mwingine anasema umependelewa, mwingine anasema yule kajipeleka mwenyewe, yule anajipendekeza. Haya maneno yalikuwepo, mwingine mpaka live. Umepata hizo tunzo, utapata faida gani? Mtu anakuambia, lakini namwambia mimi urithi wa watoto wangu.
Nimepambana mpaka kuipata.
Nimepambana na nilikuwa nawapenda nyinyi wote watu wa media. Hawa wakina Mwane tumekwenda nao sana. Unakumbuka kuna mahali tumeenda mwanamke amepigwa, baba hataki kufungua mlango.
Tandale.
Damu zinachuruzika mlangoni.
Tandale.
Tukavunja mlango na kesi ikaendelea, baba alifungwa. Sasa ukiona ule uoga huwezi kuendelea. Kuna mahali pengine tumekuwa tukipata shida mahakamani, mawe yanarushwa.
Mahakamani.
Mawe yanarushwa ili kesi ya yule mtu isifanyike. Na changamoto nyingine tunazipata pale watoto wa kufikia, mama anapokuwa ameolewa, yule baba hana huruma na upendo kwa mtoto aliyemkuta. Na ninasikitika sana, asilimia ya kesi nyingi nyingi hazikufanikiwa, chache zilifanikiwa na watu walifungwa. Hii yote ni kwa sababu ya wananchi wanashindwa kukamilisha ule ushahidi kamili. Watu wanaachia kesi inafanyika mtaani, wanalipana nini milioni kwa mtoto wa miaka 3 aliyebaka wa kike.
Da.
Lakini mtu wanamaliza kesi mtaani, wanashindwa kuja kutoa ushahidi mahakamani. Kitu kingine nitoe katika hii swala la mahakamani, kesi zisichukue muda mrefu. Kuna vitu vinavyofanyika pale kishachukua muda mrefu, lakini tunapofanikiwa kupata zile kesi ambazo ziko vizuri, Mtoto amebakwa, amekutwa na accused kwenye jengo bovu, chupi ya mtoto ina damu. Sasa hapo ukiweka ule ushahidi muda mrefu, watu wanaenda wanaelewana kule, siku ya hukumu ikitokea kwa hakimu huku inatoka hukumu ndo ushahidi hamna.
Ushahidi hamna.
Ndio.
Lakini leo nimekupelekea wewe hakimu chupi ya mtoto ikiwa ina damu, mshtakiwa yupo. Yaani nadhani mambo hayo sasa hivi yamekwisha.
Ndio.
Ninatarajia kuona kesi zote sasa hivi zinazokwenda zimekaa vizuri. Wababa wanaotelekeza watoto basi watafanyiwa kazi yao.
Na pia nadhani teknolojia pia kidogo inatuangusha, kwa sababu ukiangalia kwa wenzetu wanaanza wanapima hizi DNAs, wanapima, kwa hiyo hivyo vitu vinakuwa vinasaidia kwenye ushahidi.
Ichukua muda mrefu.
Sasa Afande Prisca, kuna hii kesi imetokea Arusha huko ambapo kuna mama amempiga mfanyakazi wa ndani mpaka amefariki.
Salome
Wewe ukiwa kama ambaye ulikuwa kwenye dawati la jinsia, hiyo unaichukuliaje? Kwa sababu ni kesi ya kusikitisha sana, na niliona wakati anaingia mahakamani watu wakawa wanaongea kwenye mitandao ya kijamii, watu wakawa wanaongea kwamba huyu tajiri ambaye mama alimpiga huyu mfanyakazi kwamba anaonekana kwamba yani anaonekana kwamba
Kama bosi,
hajutii.
hajutii, yani alafu wanasema ni kwa sababu labda ni mke wa polisi wanambeba na nini.
Hajutii. Mimi niliona hajutii.
Wewe kama afande mstaafu ulikuwa kwenye dawati la jinsia, hii unaionaje?
Ile kesi mama yoyote aliyezaa na asiyezaa ina uchungu ndani yake. Na kwa sababu ni kesi iko mahakamani na tayari mada tumeiona, basi tunaomba serikali na hizo mahakama zitende yaliyo haki. Sio Salome peke yake. Tumetendewa vitu vingi sana kutoka 2013 ambayo mimi nilipata tunzo.
Ndio.
Kuna yule mtoto Bukoba kule alipigwa na mtu akafa. Kuna mwanamke mwenzetu amepigwa pale Kigamboni na kuchomwa moto.
Ndio, akazikwa.
Kwa hiyo unakuta hasa vitu kama hivi, yani ninachoomba mimi tuwe na hofu ya Mungu kwa watu wanaofanya kazi za kisheria. Na endapo sheria hizi zinakwenda zinatolea kwa kiasi hiki, basi zibadilishwe. Mbona kuna sheria nyingine tunaziona zinabadilishwa pa, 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 dakika moja zinakuja zinafanya kazi nzuri.
Ndio.
Basi hizi sheria na pia hawa watoto tunaokuwa nao kuwanyoshea nyoshea mikono, jamani, wengine wanakuwa wanaumwa tangu wanakotoka.
Ndio.
Tutasema huyu mtu alimpiga sana, pengine alimpiga tu ngumi moja ya kichwa akaanguka chini akafa. Kwa hiyo tunapoona watu wengine wanahukumiwa, hawa sisi tuliobaki huko nyuma tunaogopa kutenda yale maovu. Kile kitendo ni kibaya sana. Mtu amekulelea watoto wako, kama alikaa na wewe siku nyingi, nini 50,000? Na tunajuaje kama ile 50,000 alikuwa amlipi hata mshahara wake? Nao wale ni wana akili, wanawaza mama ananipeleka chumbani, kaeka ile mali fulani hapa, hajanipa mshahara wangu, nifanye nini?
Kweli. Kweli. Kweli.
Lazima kitu hicho kitaweza kutokea. Tuangalie sana, tuangalie urefu wa kesi, tuangalie upelelezi wa kesi, ili vitu vibaya visivunje moyo wale wenye damu yao. Maana yule mama hata mimi nilimuona aliingia kwa furaha, anaonekana kuna wengine wanajifunika hata nguo,
Yaani ameingia.
kama bosi anadundika na suti yake.
lakini yule mama yani aliingia vizuri. Tunaomba mahakama itende haki kwa binti yetu Salome, ambaye sasa ni marehemu.
Si Afande Prisca, tulikuwa tunataka kuongea mambo mengi sana kwa kweli, lakini muda wangu sasa hauniruhusu, yani na maswali mengi sana Afande Prisca, lakini muda wangu kidogo unakuwa hauniruhusu.
Umeisha.
Nataka niulize sasa hapo tunaendaje kwenye swala la vijana. Sisi ni kipindi ambacho sio tu kina target wanawake, lakini pia vijana, na kama vijana kwenye masuala ya jinsia tunapitia vitu vingi sana. Ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukapata information sahihi ili tuweze kujua wapi pa kwenda, vitu kama hivyo vingi tunataka kuongelea, lakini sasa muda sasa ndio inabidi Afande Prisca urudi tena sasa.
Na naona alijiandaa, maana naona picha kama zote, kuna vyeti vingi sana
Najua unakaa mbali.
Amen.
hapa naviona.
Vijana ni lazima kwanza, nimewasifu naonaga kipindi chenu mkiwa mmeweka vijana, mnaongea nao, hamjitengi, hamjibagui. Kwa hiyo ni lazima tufanye kazi.
Kweli. Yes.
Tufanye kazi hata mtaani, unakuja Kibaha tunaongea.
Tunakuja Kibaha tunafanya kazi. Sisi tuko tayari Afande Prisca, popote pale ambapo unatuhitaji. Na sisi pia tunataka ni vitu gani ambavyo tunaweza tukasaidia. Tunasaidia jamii vijana kupitia kipindi hiki, lakini tunataka tuwe mtaani zaidi tuweze kuwasaidia kupitia huko pia.
Ndio. Sawa kabisa.
Tunakushukuru sana kwa kuja kwenye kipindi.
Nilikuahidi atakuja Boke.
Uliniahidi, amekuja, ametoka Kibaha lakini amefika. Lakini tushukuru wote ambao mnatuangalia. Kabla hatujatoka, nataka niwakumbushe vitu vichache. Moja, mwezi huu wa tatu wote tunaongelea wanawake vinara, wanawake ambao wanamulika jamii yetu, wanafanya vitu vikubwa sana kwenye jamii, lakini pia ni viongozi, wanafanya maamuzi, hawachelewi kufanya maamuzi, na wanatuonyesha sisi wengine kwamba inawezekana.
Na hiyo tunakuonyesha wewe ukikaa nyumbani useme kwamba na mimi naweza nikafanya hivi, kwa nini nimekaa hapa tu yani, na mimi nitoke huko nje nikafanye tofauti kwenye jamii. Lakini pia East Africa channel ya YouTube, naomba usubscribe ili uweze kuangalia vipindi vyetu vingi, ili uweze kufanya vitu ili uweze kuangalia vipindi vyetu vingi ambavyo viko pale, Dadaz zikiwa kimojawapo, lakini vipindi vingine vya live kama EATV saa 1, kama vile 5 Select, kama vile E-News na lakini kama vile Friday Night Live. Lakini KITM, hii ni elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda. Chuo kipo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Sasa kinatangaza nafasi za masomo. Muhula ndo huu unaanza mwezi huu wa 3. Kimbieni jamani, nafasi zinaisha. Yaani mwezi wa 3 ukiisha muhula mwisho. Shauri zenu, hatuwaongezei tena muda. Kwa hiyo naomba muende. Kozi ni IT, Business Administration, Procurement and Supply, Accountancy. Hizo ni kozi kubwa, ndefu. Kozi fupi ni kama vile TV production, CCTV camera, kozi za umeme, kozi za kompyuta. Tunafundisha kwa vitendo na kwa theory. Vitendo vingi, theory kidogo, sawa. Nadharia na vitendo. Lakini pia ada ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Nimekuambia chuo kiko sehemu mbili hapa jijini Dar es Salaam, Sinza na Sinza Mapambano na Mwenge. Sasa nikupe namba za simu kama unataka kwenda kujidahili uende upesi, kwa sababu muda ndo huu, 0717816034 au 0766348652. Na siku zote tunasema KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Maendeleo ya viwanda.
Bwana.
Basi sawa, tuende mapumziko mafupi eh? Tukirejea hapa tutaendelea na mengineyo.